Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Leo hii niko pamoja nanyi katika kuwatakia sherehe njema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa adhimisho la Noeli kwa mwaka huu wa 2024. Nikiwatakia matashi mema na heri nyingi sana kwa adhimisho hilo, ndugu zangu wana Jimbo Katoliki la Geita, lakini kwa namna ya pekee niwatakie matashi mema Watanzania wote na watu wote wenye mapenzi mema ndani ya nchi yetu na nje ya mipaka ya nchi yetu. Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni sherehe inayotupeleka vilevile katika kuufunga mwaka 2024 na kuanza mwaka mpya wa 2025. Hivyo hali kadhalika niwatakie baraka nyingi za Mwenyezi Mungu kwa kuingia mwaka mpya na kuwapongeza, tukimshukuru Mungu aliyetujalia kumaliza mwaka wa 2024. Katika adhimisho hili la Noeli na tunapoelekea mwaka mpya, ni wazi kwamba tunasikia sauti hii ambayo tunaitafakari kwa undani katika maadhimisho ya Noeli: utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wote wenye mapenzi mema. Tunayasoma hayo katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 14. Sauti hii ya malaika inatufundisha kwamba utukufu wa Mungu na amani duniani vinajifungua katika hali zetu za kila siku. Na hili linajitokeza pale ambapo anazaliwa Kristo ndani ya uongozi wa kisiasa uliokuwepo wakati ule, uongozi na utawala ule wa Kaisari Augusto. Pengine haukuwa na habari njema sana, lakini kuzaliwa kwake Kristo kunageuza uongozi huo kuwa ni sehemu inamotangazwa habari njema na ya furaha. Hali kadhalika, utukufu wa Mwenyezi Mungu na amani kwa watu wote wenye mapenzi mema katika dunia hii unajifunua vile vile ndani ya familia zetu. Ni kama vile familia ya Maria na Yosefu, hali wakiwa wamekaa katika hali ya kumsubiri mtoto Yesu ndani ya siri kubwa aliyokuwa wameibeba. Hata sisi leo ndani ya familia tunazo siri nyingi, mazingira pengine ambayo mara nyingine yasiyotufurahisha sana, lakini hata kidogo hatuwezi kusema kwamba utukufu wa Mwenyezi Mungu umefutwa na hali hizo za familia yetu. Na hivi kumbe kila familia ionje na kuimba leo kwamba kuna utukufu wa Mwenyezi Mungu uliofichika ndani ya pengine hata mahangaiko ya familia hizo, na hayo ndiyo yanayotuletea amani. Tusipopokea utukufu wa Mwenyezi Mungu, ni wazi kwamba swala la amani linaingia katika mashaka, kwani linategemea tu hali ya kibinadamu ambayo mara nyingine, kama nilivyosema, mazingira yake hayatii moyo sana. Katika kazi zetu vile vile, kama vile za ajira na kama tunazosikia kazi za wakati wa kuzaliwa mtoto Yesu, wafugaji hawa ambao pengine waliungana na wakulima fulani wana wajibu vile vile kuutafuta ndani yake utukufu kwa Mungu juu. Ajira zetu ziwe mahali pa utulivu, pa kuwapokea na kuwasaidia wengine. Wachungaji hawa wanampokea mtoto Yesu katikati ya mifugo yao, bila kuelewa wanampokea mkombozi. Wanawapa nafasi Yosefu na Maria, pengine wanawashia moto kidogo au kuwapa washiriki hata moto waliokuwa wameandaa kwa ajili ya mifugo yao. Lakini katika ukarimu huo utukufu wa Mwenyezi Mungu unajifunua. Kumbe utendaji wetu wa kila siku ni lazima iwe ni mazingira ya ukarimu, kuwakaribisha wenzetu na kuwapokea hasa wahitaji na maskini. Na hata katika udogo wao na unyonge wao, bado utukufu wa Mwenyezi Mungu unajifunua, kwani ndiyo hali aliyokuwa nayo mtoto Yesu, mnyonge, mchanga na mkiwa pia. Unyonge wa kupungukiwa na hata wa kukosa mahitaji ya lazima ya kuishi, kama mahitaji ya chakula cha kutosha na wengine kukosa chakula kabisa.
Huduma mbalimbali za kijamii, kwa mfano huduma za afya, na pengine zikisababishwa na mazingira ya hali halisi tulionayo, au kwa wale ambao wanashikia nafasi ya kutengeneza mazingira hayo kutozingatia hali hiyo, kukosekana kwa elimu ya kutosha, elimu bora na mambo mengine yote ambayo yanamjenga mtu kijamii, kumtoa katika unyonge, hayapaswi bado kuendelea kuwa kivuli cha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na tunaelewa wazi kwamba yanapotendwa katika kuangalia vile vile mapenzi ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, ni mazingira yanayoleta amani duniani, na amani hii inakwenda kwa watu wote. Wanachotakiwa kuwa nacho ni mapenzi mema, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumbe ni wajibu wa kila mmoja wetu kutafuta malaika wa Bwana anayeleta habari njema na ya furaha. Malaika tunamsoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. Anaushinda uoga, anawaambia hawa msiogope. Sauti hiyo lazima isikike katika mioyo yetu katika nyakati hizi. Anatangaza ujio wa mkombozi. Ni wajibu wetu kuziona na kuziheshimu ishara za ukombozi, hata kama zinafunuliwa katika udhaifu, kama vile unyonge wa mtoto mchanga anayezaliwa, lakini anatangazwa kwamba ndiye mkombozi anayekuja. Nyonge na udhaifu huu tunausoma katika Luka sura ya 2 mstari wa 12, pengine unajifunua hata kwetu pia. Tunaingia katika safari ya mwaka mpya, lakini tunaofunga mwaka tukiwa tumefanya uchaguzi na kupata viongozi wapya, na tunaingia tena mwaka mkubwa zaidi wa uchaguzi wa viongozi wa juu zaidi 2025. Somo tulilolipata katika mwaka huu tunaofunga 2024 litutie shime kuangalia kwamba chaguzi hizi za kisiasa zimo ndani ya mpango wa Mungu, hata kama ndani yake unyonge wa baadhi ya wenzetu unaonekana. Usitumike hata kidogo kuwanyima haki ya wao kufunuliwa kuwa ndio wakombozi wetu wa kesho. Tunaridhishwa na kujitahidi kuona kwamba viongozi wetu wanakuwa ni chanzo cha ukombozi wa mwanadamu na si tamaa ya madaraka yanayopelekea hata kuifuta nyota ya ukombozi. Kumbe tunaposherekea Noeli na tunaposherekea kuelekea mwaka mpya, tuombe baraka za Mwenyezi Mungu atujalie kweli sisi wenyewe, kila mmoja wetu katika hali tuliyo nayo, kuelewa kwamba sisi ni sehemu ya ukombozi wa taifa la Mungu, la watu wote wenye mapenzi mema, na ukombozi unaletwa katika mazingira ya amani, amani duniani na kwa watu wote wenye mapenzi mema. Ni katika amani na mapenzi mema utukufu wa Mungu ambao pengine ni adimu kwa binadamu unajifunua katika mazingira yetu, iwe ni ya kisiasa, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kijamii. Lazima tuna wajibu wa kutafsiri utukufu huo. Basi narudia tena, wote tuimbe pamoja na malaika: utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Niwatakie sherehe njema ya Noeli, niwatakie heri ya mwaka mpya 2025. Kwa wale ambao tutafika 2025, uwe mwaka wa baraka. Tuiombee nchi yetu, matashi mema ya kipindi cha uchaguzi, lakini mwaka mzima uendelee kufunua maandalizi ya kutujengea utukufu wa Mungu. Ninawashukuru. Ni mimi mtumishi wenu Askofu.